Kwetu sisi kitendo kilichotokea kwa timu yetu kushuka, tunaweza tukasema sisi kwetu kama sehemu ya kujifunza, na naamini mapambano tunaoendelea nayo kuhakikisha timu inarudi ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Amini hilo. Mmeona movement ya mwaka ya msimu ulioisha, timu yetu imejaliwa kwenda kucheza mpaka playoff. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na kuna kitu ambacho tumejifunza, na naamini sasa hivi kwa kushirikiana na klabu kuna mambo mengi tunayafanya kuhakikisha kwamba tunakaa sawa. Kwa hiyo ni watoe hofu wajumbe kwamba fighting kubwa tuliokuwa nayo sisi ni kuhakikisha timu hiyo inarudi ligi kuu, na hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nahakikishia tutarudisha timu ligi kuu. Makofi tafadhali, hata hilo mliona. Mbona kama mmepigwa bolo wajumbe wangu. Lakini vile vile tu tutoe pongezi kubwa kwa timu yetu ya soka la wanawake. Naamini kwa chama chetu cha soka la wanawake tumekuwa na ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Na huko tumefanikiwa zaidi kwa sababu timu yetu iliposhuka daraja tumejipanga na tumejaribu kutengeneza umoja mkubwa na hatimaye timu yetu imerudi ligi kuu. Hilo ni jambo la kujipongeza sote sisi wajumbe kwa kulitimiza hilo. Timu imerudi ligi kuu na timu inacheza ligi kuu na timu inaendelea na maandalizi sasa hivi katika kipindi hiki cha usajili. Lakini niseme tu kwamba tunaishukuru sana na kampuni ya uchimbaji ya African Underground Mining, wamekuwa sapoti kubwa sana kuhakikisha ile timu inafanya vizuri, na tuko nao bega kwa bega sasa hivi kuhakikisha kwenye usajili na kwenye mambo mengine yote ambayo ya kusababisha ile timu inakaa vizuri. Sasa basi, kuna vitu ambavyo kama FA mkoa tumevipanga, lazima na nyinyi mvijue, tunaenda kuvitekeleza. Tunaenda kuvitekeleza sasa hivi. Tumefikiria jinsi gani ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Ili naomba tulijue wote hapa. Tunataka tufanikiwe. Tulijaribu kama GEREFA kukaa na timu zetu kuona kuna shida gani kubwa ambazo wao wanaziona, kama sisi FA tunaweza tukawasupport. Wao sehemu kubwa wamelalamika sana kuhusiana na swala la hamasa. Yaani wanaona bwana mwenyekiti, mbona tunapoenda, yani ile hamasa tuliokuwa nayo nyuma Geita Gold inapocheza sio hii ya sasa. Lakini hata timu yetu ya wanawake hapa inacheza hapa ligi zetu. Unaweza kukuta kama watu hawajui, hata watu wakijua wanaingia wachache. Kwa hiyo hawa vijana wanakosa hamasa na nini. Wameongea sana katika swala hilo, lakini tulijaribu kuweka mpango fulani. Kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji yeye ametengeneza kamati maalum kwa ajili ya hamasa, lakini sisi kama FA mkoa tumemshauri mwenyekiti na timu zetu kwamba kuna mambo mawili ambayo tukiwa lazima tuyafanye. Jambo la kwanza ni kwamba kwenye pre-season zinapoendelea ni vizuri hizi timu zetu ziende zikacheze mechi wilaya zote, na zile mechi tumezipanga kwa kucheza na kombaini za wilaya. Unaelewa? Kombaini za wilaya. Yaani Nyang'hwale unatafuta kombaini yako unaitengeneza vizuri, Geita mjini unatengeneza kombaini yako. Hivyo hivyo Mbogwe, Bukombe pamoja na Chato. Tunatengeneza zile kombaini. Baada ya kutengeneza combine tunakuwa tunapenda ule mtiririko. Timu inakuja siku mbili kabla ya mashindano, siku moja au mbili kabla ya mchezo. Angalau pale pana PA kubwa ambayo tutashirikiana na klabu kuifanya, lakini vile vile baada ya hapo tutakuwa na sehemu ya hamasa ya kuwaomba wadau kuendelea kuiunga mkono timu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo tutazifanya hizo. Kwa hiyo ili swala la kuandaa timu combine ya wilaya ni swala lenu FA za wilaya zetu. Sawa? Tutalifanya na tutapeana tu utaratibu tunafanyaje ili kwenda. Lakini kwenye mchezo kitu kikubwa ambacho tumehamasishwa na kusisitizwa, tuna matatizo ya viwanja. Kwa hiyo ni vizuri tuwe tunajitahidi kupeleka michezo hii kwenye vile viwanja rafiki. Kumbukeni kwamba klabu inaanza pre-season, kwa hiyo inaanza maandalizi. Kwa hiyo sio vizuri viwanja vyetu vikawa vile vibaya. Tunajua ubora wa viwanja vyetu, lakini at least mnaona katika huu uwanja mpira unaweza ukachezwa vizuri, tuwapeleke huko za ligi kuu.
Lakini amu ya chama cha mpira ya GEREFA ilikuwa ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi ambao sisi tunaamini wako kwenye kanda yetu, kwenye mkoa wetu na kanda yetu, tuna vijana wengi wenye vipaji, ili wapate nafasi ya safari yao ya mafanikio na ndoto zao za mpira kupitia kwenye mpira, timu ambayo tumeitengeneza sisi, kupitia kwenye timu yao ya hapa. Lakini pamekuwa na matatizo ya upatikanaji wa hizo nafasi, hasa kwa under 20 ambao ndio tunajua kwamba ndio level ambayo tunafika sisi ya kumchekechea mtoto kwenda kwenye ubora mkubwa. Tumekuwa na wazazi wakilalamika kutokana na mchakato mbaya wa kupata under 20 kwenye timu zetu za ligi kuu. Hasa nikizungumzia Geita Gold, tumeweka mikakati ya kuhakikisha tunafanikiwa hili.